Mashahidi 30 akiwemo kocha Suleiman Matola mwenye umri wa miaka 45 anatarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin yenye uzito wa kilo 34.89 inayomkabili mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sport Academic Kambi Seifu na wenzake watano. Hayo yamebainishwa na Jamhuri baada ya kusomewa washtakiwa hao orodha ya mashahidi na vielelezo na kisha kesi hiyo kuhamishiwa Mahakama Kuu kwa hatua ya usikilizwaji. Mashahidi hao wanatarajiwa kutoa ushahidi Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mbali na idadi hiyo ya mashahidi, Jamhuri imesema itakuwa na vielelezo 89 zikiwemo hati za ukamataji mali, magari manane, maboksi mawili ya mbao yaliyohifadhiwa madawa ya kulevya, mfuko uliokuwa na heroin, simu zaidi ya 8, hati ya upekuzi na ripoti mbalimbali ikiwemo ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kati ya vielelezo hivyo 36 ni halisia na 53 ni nyaraka. Hatua hiyo inatokana na upelelezi wa kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 43 ya mwaka 2023 kukamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na washtakiwa kusomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Muharaman Sulmani mwenye umri wa miaka 40 maarufu kama Shilton aliyekuwa kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club, Maulidi Mzungu mwenye umri wa miaka 54 maarufu kama Mbonde mkazi wa Kisemvule ambaye ni dalali wa viwanja na muuza nazi ambaye ni ndugu wa Muharami. Wengine ni Saidi Matwiko mkazi Magole, John Andrew maarufu kama Chipanda mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Kitunda ambaye kazi yake ilikuwa kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sport Academic pamoja na Sara Joseph ambaye ni mke wa Matwiko. Wakili wa serikali mwandamizi Grace Mwanga akisaidiana na mawakili wa serikali Roida Mwakamele na Judith Kyamba alieleza hayo mahakamani Disemba 5, 2024 wakati wakisomewa washtakiwa maelezo. Wakili Mwanga aliwasomea maelezo hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya. Baadhi ya vielelezo vilivyotajwa ni simu 4, magari matano aina ya Tata, fedha taslim milioni 9, dola 500 za Kimarekani zilizokuwa anamiliki Kambi, kompyuta mpakato yani laptop aina ya Dell, maboksi matatu, mojawapo likiwa limehifadhiwa kilo 7.79 za heroin, gari aina ya Toyota Noah, Harrier na Fortuner, hati ya ukamataji mali, maelezo ya mashahidi na maelekezo ya onyo ya washtakiwa. Vielezo vingine ni hati ya kusafiria za washtakiwa, funguo za magari hizo, remote ya gari ya Kambi, vitabu vya kumbukumbu viwili na ripoti mbalimbali za uchunguzi kutoka jeshi la polisi, TRA, BRELA na maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mawakili wa Kyamba na Mwakamele walitaja mashahidi, baadhi yao wakiwa ni wakaguzi wa polisi watano kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ambao ni Hassan Wamba, Johari Brighton na Lazaro Muhengere. Wengine ni Matola ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya Simba, mdogo wake Kambi Sabrina Seif, Tunu Bisanga, Asia Majid ambaye ni hakimu, askari polisi mwenye namba H4453, Sergeant Timotheo na Abubakari. Wengine ni Edith Ignas Shakule Mustafa, askari polisi mwenye namba G934, Koplo Hassan, Anet Mfinanga, Maulini Kitupa, Asia Charles, Suleimani Mwambambo, Esther Ishenga, Ashura Mabato, Jackson Shambo, Potbas Kimunye na Stanley Magoda. Wengine ni mkaguzi msaidizi wa polisi Innocent Mashangula na witness wote kutoka DCAA, Jeremia Chacha, Shabani Mahenyela na Evelyn Matinga. Upande wa mashtaka, baada ya kumaliza kuwasomea maelekezo hayo, washtakiwa walidai watakuwa na Mashahidi watakaowatetea katika kesi hiyo na vielelezo. Washtakiwa walirudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Wanadaiwa kutenda makosa kati ya mwaka 2016 Aprili 15, 2021 Aprili 24 na 21, Oktoba 27, 2022 na Novemba 4, 2023 katika maeneo ya Kamegele wilayani Mkuranga na Dar es Salaam. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.